Tangulia mbele yenu kuingia ufalme wa nini?
Wa mbinguni.
Wakristo hamwendi wapi?
Tutaenda, sikiliza, tutawapata nyuma.
Awe takbir,
Wakati wao wanaenda mbele, sisi tunawapata nyuma. Asante.
mpe maiki huyo.
Tunaenda.
Subiri kwanza.
Sallallahu ala Muhammadi. Masai anasema tutaenda, wao watatangulia, sisi tutawafuata nyuma. Sasa toa andiko, kahaba mtoza ushuru anatangulia, nyinyi Wakristo mnawafuata nyuma. Mpe maiki, ndo andiko utoe sasa.
Kwa kweli andiko sina. Sina andiko.
Takbir! Haya, mpe maiki msomaji. Waislamu tumswalie Bwana Mtume. Masai anasema sina andiko. Ina maana wao kahaba, mtoza ushuru, kwa mujibu wa Biblia wanawatangulia kuingia ufalme wa nini? Wa mbinguni. Sasa sikiliza, sisi Waislamu, sisi kahaba tutangulii wala mtoza ushuru hatutangulii. Tunaanza sisi vidume Waislamu. Wapi? 43:68 Qur'an.
43:68 Qur'ani kwa wale wanaoandika. 43:68 Qur'an. Baada billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Anasemaje? Mungu anawaambia Waislamu ya kwamba enyi waja wangu mliokuwa wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na hofu siku hiyo
wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika nyie Waislamu waja wangu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
ambao kwanza waliziamini aya zetu, endelea,
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili. Tulia, sio kwamba walikuwa Wakristo kamili, hapana. Mungu anasema kwanza waja hao waliziamini aya zetu, alafu walikuwa Waislamu kamili. Maliza.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndiyo, ndiyo, takbir. Kwa hivyo Mungu anachukua ahadi kwa Waislamu kwamba waingie peponi nyinyi, ina maana wanaume, na wake zenu mfurahishwe humo. Kwa hivyo kwa Waislamu ahadi ipo ya kwenda peponi, yani katika uzima wa milele. Lakini kwa Wakristo ahadi ya kwenda katika uzima wa milele hakuna. Kwa hivyo inatakiwa Bwana Masai, cha msingi mimi nakushauri kama rafiki yako mpendwa kwamba inatakiwa usilimu uingie ndani ya Uislamu, na sio wewe tu, Wakristo wote duniani, kwa sababu hawaendi katika uzima wa milele, bi maana peponi. Wanatakiwa wasilimu wawe Waislamu, waende katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio itakuwa salama kwenu. Sasa Bwana Masai, mimi ninakuomba usilimu uwe Muislamu ili uingie peponi. Wewe unasemaje? Mpe mic.
Kwa kweli nasema ya kwamba kuachana na kanisani, nisiende kanisani nije kuwa Muislamu itakuwa vigumu sana. Mtani huyo rasi. Nasema ya kwamba Yesu Kristo anasema amini mpaka kufa nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Kwa hiyo Biblia hii imechanganywa changanywa na wale waandishi wakaja kutuandikia vitu vingine havifai bana.
Takbir! Jafari!
Naam, naam.
Jafari! Masai kaa kwanza. Masai kaa posho yako rafiki yangu.
Weka kwanza
Waislamu tumswalie Bwana Mtume. Masai anasema kwenye Biblia kuna mkorogo. Kuna watu wameandika vitu vingine ambao havifai kabisa. Kingine kisichofaa kwenye Biblia kwa madai yako ni hicho 15:18 wa Korinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 15:18. Ndugu yetu usikilize. Wakorinto wa kwanza 15:18 inasema 15:18 Wakorinto wa kwanza inasema, na hapo wao nao, usimsemeshe, ngoja asikilize andiko.
Inasemaje?
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mpe maiki Masai. Masai.
Wewe boy, sijui tuende wapi jamani. Sasa kama Biblia inatuambia hivyo, Biblia inasema waliolala katika Kristo.
Takbir!
Sikiliza, ana maana kwamba wale ambao hawamjui Kristo vizuri labda sio hivyo mnavyosema ninyi. Nyinyi mnafikiri waliokufa katika Kristo wamepotea. Hapana bana, labda ni sehemu nyingine anamaanisha kwamba wale wa Kristo jina. Kuna Wakristo jina na kuna Wakristo sawa sawa. Hey, kwa hiyo anaposema hivyo labda ana maana hiyo. Akusema hey, naam.
Masai. Masai, unaiamini Biblia?
Biblia naiamini Biblia kwa sababu imeandikwa na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu.
Aha. Tulia basi. Hiyo Biblia tunayosoma imeandikwa na watu walioongozwa na nini?
Anzia mstari wa juu mbu.
Aya, mpe maiki huyo.
Anzia mstari wa juu Jafari.
Aya, mpe maiki.
Kuanzia mstari wa ngapi nianzie?
Anzia 15, 18 ndio aya yangu.
Ehe.
Alafu mpe maiki nimuulize nikae.
15, 18, si ndivyo eh?
Wakorintho wa kwanza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mpe maiki Masai. Masai.
Amerudia jamani, amerudia ile ile sehemu aliyonisomea, apande juu kidogo.
Apande juu kidogo.
Kwenye hiyo Biblia anayosoma aende.
Aya, mpe maiki.
Ya.
Anza 15, panda juu kidogo.
Haya, tunaanzia 15.
Anza 15, panda juu kidogo.
Wananiambia nianzie 12.
Anza 15. Anza 12.
Haya, tunaanza 12, sikilizeni. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna ufufuo wa wafu? Lakini kama hakuna ufufuo wa wafu, Kristo naye hakufufuka.
Takbir.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Takbir.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua,
Takbir.
ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Takbir.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Tulia. Yaani Jafari, Bwana Masai alipotaka twende, yani ndiyo kubaya zaidi.
Naam, ndiyo.
Mimi nilificha nikahitaji twende chini kwa sababu ya kumsaidia ndugu yetu, lakini mwenyewe anayataka, anasema hapana, mabwana anzieni juu, nataka juu, endelea.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mpe maiki, ndio swali langu hilo. Masai, Biblia inasema waliolala katika Kristo wamefanyeje?
Naam. Ehe. Wamepotea
Wewe umelala kwenye Uislamu au umelala kwenye Ukristo?
kwenye Ukristo.
Kwa hivyo umefanyeje? Takbir! Jafari!
Naam, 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 naam.
Jafari! Tumswalie Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumswalie Bwana Mtume. Sallallahu ala Muhammad.
Sio tu kule.
Takbir!
Allahu akbar.
Waislamu raha sio raha? Raha. Ndugu yetu kaelewa kwamba yeye amelala kwenye Ukristo, bi maana amepotea. Kwa maana hiyo Waislamu hawajapotea, wanakwenda katika pepo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, tunaomba wale wote ambao bado hawajakuwa Waislamu waingie katika imani yetu ya Kiislamu, na Waislamu tuwaombeeni dua hawa ambao wenzetu bado hawajaelewa, bado hawajajua vizuri maandiko matakatifu, wayaelewe na ikiwezekana wayaamini, wasilimu, waweze kuwa Waislamu kama sisi. Tusemeni amin. Tusemeni amin. Yeye hana cha kumlipa Mungu kama Muislamu. Cha kumlipa yeye ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa saa hii tunapiga takbira kumtukuza Mungu, kisha tunaendelea. Tusemeni inshallah. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja. Takbir. Bado Waislamu, bado kabisa. Nafuta takbira hiyo. Lazima Mungu atukuzwe. Kunja ngumi, kunja. Takbir. Hiyo kidogo, alhamdulillah. Tunapiga takbira sasa, waliokuwa mbali, waliokuwa mbali sana waweze kusikia namna gani Waislamu mahala hapa tunamtukuza Allah. Sawa sawa? Sawa sawa. Tumsalie Bwana Mtume. Waislamu, naona Bwana Masai alikuwa ameelewa na alikuwa anahitaji kuondoka, lakini kwa sababu ya faida zaidi tulimzuia. Sasa naona kuna wengine wawili pale wamekuja, wanahitaji kutuuliza.
Waislamu maswali. Sasa kabla hawajatuuliza maswali Waislamu, nyinyi wengine ambao si Waislamu watuulize maswali, tusemeni inshallah. Kwanza niwaulize Waislamu, na jambo moja muhimu ahamu kweli kweli, nahitaji niwaambie Waislamu. Niwaambie nisiwaambie? Nawaambia, kawaida yetu sisi kupeana faida. Kila faida ambayo inapatikana basi ni wajibu wetu kuelezana Waislamu. Muislamu akiondoka hapa awe ameondoka na faida namna tatu. Faida ya kwanza, kusikiliza ujumbe. Faida ya pili, kuandika zile aya ambazo zinatolewa. Faida ya tatu, atakapokuwa amehifadhi zile aya ambazo ameandika hapa, aende akazifanyie kazi. Tuko pamoja Waislamu? Jambo hili wanalijua, wanalitambua. Sasa kama wale ambao hawalijui walisikie sasa. Wale ambao wanalijua tunawakumbusha tu. Jambo lenyewe ni hili. Kwa familia tunafanya safari, tunakwenda katika nchi ya Msumbiji kutangaza Uislamu. Alafu baadaye mashehe wananikumbusha, wanasema kwamba tutarudi tena Arusha kumalizia Ingwe. Shehe ananiambia upo uwezekano mkubwa, kwa sababu ziara zetu zote tutakuwa tumemaliza, watayaingiza katika ratiba, tusemeni inshallah. Lakini Waislamu juzi, majuzi na jana, kuna tangazo ambalo limetangaziwa kwamba kuna maandalizi yanafanyika juu ya safari ambayo tumeikusudia. Alhamdulillah, mashallah, mpaka jana mweka hazina wetu Alhabibi Sheikh Rufanda amepiga hesabu juzi, ina maana majuzi, mpaka juzi usiku kulikuwa na shilingi 400,000. Takbir! Lakini juzi yenyewe mpaka jana Ijumaa na usiku, hivi sasa tuna shilingi 900,000. Takbir! Yaani juzi na jana kuna kazi imefanyika kubwa. Usiku juzi kazi kubwa ilifanyika. Waislamu walichangishwa mara mbili kwa ajili ya dini. Jana ile jalia imepatikana 500,000. Ina maana juzi na jana jumla kuna shilingi 900,000. Takbir! Sasa dakika shilingi 1,500,000, bi maana bado shilingi ngapi kwa Waislamu? Bado shilingi ngapi kwa Waislamu? Tutie nia Waislamu wa Arusha iwe sababu ya kupeleka kituo hiki Msumbiji kikafanya kazi ya kumtangaza Allah, kikafanya kazi ya kumtangaza Bwana Mtume wetu Muhammad, na vile vile kikafanya kazi ya kutangaza Uislamu. Wewe Muislamu wa hapa uwe sababu kwamba mimi nilitoa 10,000 yangu au 20,000 au 30 au 1,000 ama 2,000, mimi ni sababu ya kuwapeleka wale. Mungu anakuandikia thawabu. Mtu akisilimu kule una
Wapi andiko Yesu anasema nimelaaniwa kwa ajili ya kuchukua dhambi ya watu ulimwenguni? Kwa sababu gani? 24:16 Kumbukumbu la Taurati
Kumbukumbu la Taurati 24:16, 24:16, Kumbukumbu la Taurati inasema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
24:16. Msikilize Mungu huyo. Inasemaje? Alafu endelea.
Kila mtu, kila mtu, kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi zake, kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Rudia tena. Rudia tena. Endelea. Mpe maiki. Biblia inasema mababa wasiuawe kwa sababu ya kina nani?
Kwa sababu ya maovu ya watoto wao,
Na watoto wasiuawe kwa sababu ya kina nani?
ya baba zao
Kila mtu auawe kwa sababu ya dhambi yake.
mwenyewe
Kwa hiyo wewe ukitenda dhambi ndio unatakiwa ufanyeje?
ni uwawe.
Unamsingizia Yesu. Sasa lete andiko, wapi Yesu anasema nimetumwa duniani nije kufa kukomboa dhambi za binadamu?
Ehe,
Lete andiko.
sawa. Ndiyo maana nikasema hivi ya kwamba Yesu,
Sio wewe. Tunataka andiko. 6:45 Yohana.
ngoja kwanza. Kwa sababu gani?
Ngoja kwanza nikuweke sawa.
Ngoja kwanza, 6:45 Yohana, alafu utajenga hoja.
6:45 Yohana. 6:45 Yohana. Tunatumia maandiko tu hapa.
Yohana 6 mstari wa 45.
45. Inasemaje?
Kwa wale wanaoandika 6:45 Yohana inasema,
Inasemaje?
imeandikwa katika manabii, Na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Ndiyo, mpe maiki.
Basi
Andiko linasema na watu wote watakuwa wamefundishwa na nani?
Na Mungu.
Sasa sote tunataka tufundishwe na Mungu. Wapi Mungu anafundisha? Kamtuma Yesu aje kufa ulimwenguni kwa sababu ya binadamu, sio weye.
Mwanzoni nilipokuuliza swali nilikuuliza hivi, unapokuwa unaulizwa swali kuna mistari unairuka. Nikatoa mfano kwamba jana ulipokuwa unazungumza ulizungumza vizuri Paulo alivyokuwa anawazuia wanawake juu ya kusimama bila kufunga vichwa vyao. Lakini inapokuja swala la kukuelezea kwamba Mungu anasemaje katika Biblia, unaanza kutoa maneno ya Paulo kana kwamba si Biblia. Nikuulize swali lingine, kwenye Biblia unaamini kitabu kipi na kipi ukiamini? Ili ninapokuuliza swali nijue kwamba nisikuulize katika kitabu hichi.
Biblia, hebu nasema hivi, ni lazima wewe ukimbie swali langu. Mimi nakujibu, ukiniuliza mimi nakujibu short and clear. Biblia tunaamini inaposema kweli, na inaposema uongo tunaamini imesema uongo.
Inaposema uongo ni kama wapi?
Inaposema kweli tunaamini, inaposema uongo vile vile tunaamini kwamba hapa Biblia imesema uongo. Kwa hiyo pote tunaamini tu. Inaposema kweli tunaamini hapa imesema kweli, na inaposema uongo tunaamini huu ni uongo kwa sababu Biblia imesema. Sasa swali na kuuliza, wapi Mungu anasema amemtuma Yesu duniani aje kufa kwa sababu ya kuwakomboa binadamu dhambi zao? Lete andiko.
Ndio maana nikasema kwanza tukubaliane na hii laana. Maana huwezi kuuliza swali wakati swali langu mimi bado hujalijibu.
Aya wewe.
Biblia, sikiliza.
Aya.
Biblia imezungumza kwamba Yesu amefanyika kuwa laana, amekuja kutukomboa kutoka katika laana ya Torati.
Ba. Kwa hiyo nataka
Amelaaniwa kila mtu anayeangikwa juu ya mti, ili sisi tupate kukombolewa, ili tupate kusamehewa matendo maovu tuliyotangulia kuyatenda hapo kwanza. Ilibidi Yesu aangikwe juu ya mti. Sasa Yesu alipoangikwa juu ya mti, sisi tukakombolewa. Hilo ni andiko ambalo ni Biblia, na umekuwa ukifundisha mara nyingi kuhusu maneno ya Paulo.
sasa
Hujafundisha, sikiliza, hujafundisha ukisema maneno ya Paulo hayafai. Siku zote umekuwa ukiwaambia waumini kwamba maneno ya Paulo yanafaa. Leo hii nakuuliza swali na kuelekeza, unasema kwamba haya ni maneno ya Paulo.
subiri basi. Mimi binafsi bila watu kuelewa lolote, au wewe binafsi unajua kwamba shetani alilaniwa na Mungu. Ni kweli si kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kama shetani kalaaniwa na Mungu atakwenda wapi?
Anaenda motoni.
Kwa hiyo laana maana yake unatoka kwenye rehema za Mungu unaenda motoni, sawa?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo na Yesu amelaaniwa na nani? Kwa maneno yako.
Unasema, hebu rudia.
Haujasikia eh? Na Yesu kalaaniwa na nani?
Yesu alilaaniwa kusudi apate kutukomboa sisi tuliolaaniwa kwanza.
Very, very good.
Na ndiyo maana anasema ninautoa uhai, halafu baada ya kumaliza kazi ya kuwakomboa kwenye laana, ninachukua tena ule uhai ninautwaa tena.
Kalaaniwa. Subiri. Subiri. Sasa nimekuelewa. Kwa hiyo wewe una maana kwamba bila kumtegemea Yesu alikufa na dhambi zako, huna uokovu, sawa?
Sawa.
17:5 Yeremia.
Yeremia 17,
17:5 Yeremia, nimeshakuelewa sasa.
Yeremia 17 mstari ule wa 5.
5 Yeremia.
17:5 Yeremia.
Nimeshakuelewa sasa bwana mdogo.
Ulikuwa bado hujamuelewa kumbe.
Nilikuwa sijakuelewa kweli.
Mungu amekujalia.
Mungu amenijalia nimekuelewa.
Sikiliza ndugu yetu, 17:5 Yeremia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Sikiliza sasa hilo. Inasemaje? Bwana asema hivi. Mpe maiki. Andiko linasema anayemtegemea mwanadamu kafanyeje?
Amelaaniwa.
Haya, mpe huyo aendelee. Andiko linasemaje?
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Ndiyo. Mpe.
Kwa hiyo wewe ukimfanya Yesu ndio kinga yako, Mungu anasema na wewe umefanyeje?
Anasema sijalaaniwa.
Mpe arudie, mpe arudie.
Sallallahu ala Muhammad.
Rudia maiki, rudia.
Bwana asema hivi,
Mpe maiki. Anayesema hapo nani?
Ni Bwana.
Bwana ambaye ni nani?
Anasema kwamba amelaaniwa kila mtegemeaye mwanadamu.
Bwana ni nani?
Mungu.
Mpe huyo, maliza.
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Mpe. Mpe. Amelaaniwa mtu yule, sawa.
Sawa.
We ni mtu si mtu?
Mimi ni mtu.
Mpe huyo amalize.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Mpe. Ukimfanya mwanadamu mwenzio kuwa kinga yako, Mungu anasema umefanyeje?
Nimelaaniwa.
Kwa hiyo wewe ukimwacha Mungu, ukimfanya Yesu kuwa kinga yako, Biblia inasema umefanyeje?
Yesu ni nani?
Yesu ni nani?
Maana lazima uonyeshe kwamba ninapomwacha, ninapomtumaini Yesu, ninalaaniwa kwa sababu Yesu ni nani?
Unasemaje?
Unasema ninalaaniwa kwa sababu Yesu nimemfanya kuwa kinga, nimemfanya Yesu kuwa ni nani?
7:40 Yohana
Yohana 7 ni 8:40 mwalimu, nitakukumbusha.
8:40 Yohana 8:40.
8:40 nasema hivi: lakini sasa, sikiliza ndugu yangu, lakini
Nimesikiliza. Inasemaje? Rudia tena.
sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Mpe. Yesu anasema mnamtafuta kumuua. Yeye nani?
Mtu
Mtu ni binadamu, si binadamu?
ni binadamu.
Mungu anasema ukimtegemea binadamu umefanyeje?
Yohana sura ya 2 mstari wa 29.
Nijibu kwanza. Jibu kwanza, jibu kwanza.
Umetoa aya nyingi, hebu sikiliza hii hapa kwanza.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza, subiri. Andiko linasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, sawa?
Sawa.
Yesu ni binadamu, si binadamu?
Wakati huo alikuwa amevaa mwili wa mtu.
Kwa hiyo alikuwa ni binadamu.
Sawa.
Kwa hiyo ukimtegemea kwa mujibu wa andiko umefanyeje?
Nikimtegemea nani?
Yesu.
Nikimtegemea Yesu sio mwanadamu. Ndio maana mwanzoni kama nakumbuka swali nikasema hivi, alikuja akatoa kisha akautwaa tena.
Sallallahu ala Muhammad. Emanueli, mimi mwenyekiti hapa, sio mwalimu.
Naam. Sawa.
Nachotaka tuweke vitu wazi, watu waelewe.
Sawa kabisa.
Iwapo Biblia itakuwa inajigongagonga haikupatii jibu sahihi la uhakika, itabidi tuitilie mashaka.
Sawa.
Kwa sababu moja, mwalimu amekwenda na wewe, wewe umethibitisha kwamba Yesu amelaaniwa kwa ajili yenu.
Sawa kabisa.
Umenielewa bana? Kwa hiyo Mungu aliamua kumtuma Yesu baada ya kuona binadamu wengi wana dhambi, ukiwemo wewe Ezekieli, akaamua kumtuma Yesu ili aje alaaniwe, ili nyinyi mpate nini?
Sawa. Wokovu.
Upate wokovu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wakati nyinyi mnapata wokovu, Yesu anakwenda wapi?
Analaaniwa kwa ajili yetu ili tupate wokovu.
Kwa hiyo mtu aliyelaaniwa anakwenda wapi?
Mtu
Mtu akilaaniwa na Mungu anakwenda wapi?
kama yupi? Maana inabidi usome kama yupi.
Subiri sasa, subiri.
Mwalimu alisema shetani amelaaniwa.
Hebu subiri, subiri, subiri. Ezekieli, mimi nataka twende na wewe polepole kabisa.
Naitwa Emanueli, sio Ezekieli.
Na Danieli, Emanueli, majina yenu yanafanana.
Emanueli. Naam. Sawa.
Umesikia bana? Tumekubaliana kwamba Mungu alivyoona wanadamu wana madhambi akaamua, ngoja nimtume Yesu nimfanye kuwa laana ili Emanueli apate nini?
Sawa. Sawa. Wokovu.
Wokovu. Sawa sawa. Na tumekubaliana kwamba shetani alilaaniwa, sawa?
Sawa.
Na shetani akilaaniwa anakwenda wapi?
Ameenda motoni.
Asante sana. Kwa hiyo Yesu ametuma duniani ili aje alaaniwe, Emanueli apate nini?
Apate wokovu.
Na Yesu apate nini?
Ndio maana nikasema
Subiri, subiri.
Sijakuuliza maana na sijakuuliza maana, unatakiwa utoe jibu.
Sawa, nakusikiliza.
Kuna ndio na sio.
Sawa.
Nasema hivi, narudia mara ya mwisho. Yesu ametumwa na Mungu kuja kuleta wokovu duniani, sawa?
Sawa. Sawa.
Kwa njia ya laana, sawa?
Sawa.
Ili Yesu alaaniwe, wewe Emanueli upate nini?
Wokovu.
Wokovu. Wakati wewe unapata wokovu, huyu Yesu aliyelaaniwa anapata nini?
Sawa. Yesu anapata mauti na baadaye anaupata tena uzima.
Sijakuuliza mauti, Emanueli.
Naam.
Sijakuuliza mauti mimi. Niko kwenye laana. Wewe umepata wokovu, Yesu amepata laana kwa ajili yako, si ndio?
Sawa.
Manake wewe umepata wokovu na yeye amepata laana, sawa?
Sawa.
Manake bila laana Yesu kuipata, wewe usingepata nini?
Wokovu.
Kwa hiyo Yesu amelaaniwa ili wewe uokolewe, sawa?
Sawa.
Manake wewe uingie kwenye uzima wa milele, sawa?
Sawa kabisa.
Na huyu Yesu aliyelaaniwa aingie wapi?
Mwalimu, unapotosha. Sikiliza.
Haya, hebu subiri Emanueli.
Naam.
Haya, mwalimu, hebu summarize hilo swali, aulize swali lingine.
Mimi nataka nimalize. Unajua, Hebu subiri kwanza.
Hebu kwanza soma.
Subiri kwanza. Hakuna Mkristo yoyote duniani anaweza akathibitisha kwamba kifo cha Yesu kinaleta wokovu. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani wewe uumwe malaria, unakwenda kwa dokta na mkeo, unaandikiwa wewe sindano tatu, unaambiwa ili nipone mimi mwenye malaria, sindano apigwe mke wangu. Inawezekana? Nakuulizeni, inawezekana? Yaani wewe utende dhambi, alafu ili utubu dhambi, basi ahukumiwe Yesu. Inaingia akilini? Haingii. 6:5 Galatia.
Galatia 6:5. Wakati ukiwa unazungumza Danieli
Nimeshamuona.
anataka naye atetee katika mada hiyo.
Huyo ana mtupu huyo. Katika watu box huyo ndio namba 1. Soma 6:5. 6:5 Galatia.
Galatia 6 mstari wa 5. 6:5 Galatia inasema.
Inasemaje?
Maana Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
rudia tena. Mpe maiki nani Emanueli. Emanueli. Emanueli.
Naam.
Biblia inasema maana kila mtu atabeba nini?
Ndio maana nikasema Sikiliza.
Rudia andiko, rudia andiko. Let mpe arudie.
Usome Yohana sura.
Ngoja arudie kwanza.
Emanueli. Meza hapo ukiambiwa toa maiki unatoa maiki.
Unatoa maiki. Rudia andiko.
Sikiliza andiko.
Alafu wewe mzee hapo kwenye gate kaa chini. Soma, soma, soma.
Galatia 6:5 inasema.
Inasemaje?
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Mpe Emanueli. Emanueli.
Naam.
Unaiamini Biblia?
Naiamini sawa sawa kabisa.